Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Baada ya uchaguzi huu sasa wa 2014, vyama vyote vilishiriki na chama cha Hashim Rungwe Spunda kilikuwepo. Ni vizuri nikasoma takwimu hizi tukaelewana. Anayejitoa muhoji kajitoa wapi? 2014 katika vijiji 12,276 Chama cha Mapinduzi kilipata vijiji 9737, na hii inajumuisha vijiji ambapo tumepita bila kupingwa. Kupita bila kupingwa ni takwa la kisheria pale ambapo unakuwa na vyama ambavyo havina wagombea kabisa. Yule aliyesimamisha mgombea anapita bila kupingwa, si zawadi, ni takwa la kisheria. Hii ilikuwa asilimia 79.3. Aliyetufuatia mwaka 2014, aliyetufuatia alikuwa chama cha Bwana Mbowe, akaambulia asilimia 15. Unaweza kuona utofauti, na si kwa sababu hawapendwi, ni kwa sababu hawapo kwenye maeneo mengi, hawapo. Natoa mfano wa eneo ambalo hawakuwepo 2014 na hawapo 2019. Monduli, Ngorongoro 2019 hawakuwepo, Handeni na wilaya zingine kama 10 hivi hawapo kabisa. Yaani kule ni CCM tu. Si kwamba hawajafika, hawajakubalika na wananchi huko. Chama cha Bwana Lipumba alipata viti vya wenyekiti wa kijiji kati ya 12,276 alipata viti 567 sawa na asilimia 4.6. Asilimia 4.6. Sasa baada ya hapo hao wengine asilimia zao zinaanza sifuri nukta. Chama cha Bwana Hashim Rungwe Spunda kati ya viti 12,276 hakuambulia kiti hata kimoja, na hivyo kuwa na wastani wa asilimia 0.00. Mwaka huu huyu naye amejitoa kwa takwimu hizi. Wanasema historia ni somo la kale, ni somo la sasa, na linakusaidia kutazamia wakati ujao. Vyama vya siasa vijifunze makosa ya leo. Wamefanya tathmini ya makosa ya mwaka ule wa 2014. Utasingizia oh, mikutano ya hadhara, mikutano ya hadhara. Kila chama kinafanya mikutano kwa mujibu wa utaratibu tuliojiwekea, lakini wenzetu kwenye maeneo yao hawafanyi. Nimetoa mfano mdogo, tunaona habari mtusaidie. Kawe hapa, Kawe, mara ya mwisho mmeona mkutano wa hadhara wa mbunge lini? Kawe, mkutano wa hadhara Kawe, mara ya mwisho mkutano wa mbunge lini? Kawe hapa. Ubungo yuko pale jamaa, lini kafanya mkutano wa hadhara mara ya mwisho? Yule hawezi hata kukanyaga pale. Mimi nazungumza naye, namuuliza, sasa ndugu yangu, hali hii unaonaje? Anasema anatafuta eneo. Sasa leo sitawatajia eneo la kuchomokea, na kule sisi tunawagombea tayari kwa ajili ya 2020. Kwa yule atafute kazi nyingine, huyu wa Ubungo hapa hayupo. Nafasi ya wenyekiti wa kitongoji mwaka 2014, tufanye ulinganifu. Lakini kabla ya nafasi ya kitongoji, nataka sasa niwaoneshe mwaka 2019 kwa ngazi ya mwenyekiti wa kijiji, vijiji vimeongezeka kutoka 12,276 mpaka 12,317. Chama cha Mapinduzi katika maeneo ambayo wapinzani hawapo tumepita bila kupingwa.
kwa kupata vijiji 6248 sawa sawa na asilimia 51 ya vijiji vyote. Yaani huko hakuna ubishi wala nini. Spunda anajua, Bwana Mbowe anajua, Mzee Lipumba anajua, hakuna kubishana, Bwana Mbatia anajua, kwa sababu kuna vyama vimejikita kwenye jimbo. Unaelewa jimbo. Ndio maana tukitoa mfano anakwambia hata katika jimbo langu. Sasa sisi huwezi kutusikia tunasema story ya jimbo, sisi tunazungumzia taifa. Umesikia Bwana Mbatia yuko pale Vunjo, si ndio? Yuko pale pale amejikita. Na nilitoa rai juzi kwa watu wa TAKUKURU na watu wa serikali wachunguze pale, kuna kitu kimetokea, kuna moshi umefuka pale ambao sisi tunautilia shaka. Kumekuwa kuna majaribu ya kuwahonga wagombea wetu wa chama. Tusingefanya kazi ya ziada pale, wangetufanyia vitu vya kihuni sana. Sasa sisi kati ya vijiji 12,319 tayari tuna vijiji 6,248. Maana yake hivyo vijiji vilivyobaki ndio tutakavyoingia navyo kwenye uchaguzi. Na tukiingia navyo kwenye uchaguzi, uzoefu wa ushindi wa mwaka 2014 ambako kweli Chama cha Mapinduzi kilikuwa kina hali ngumu. 2014 chama chetu kilikuwa kina hali ngumu, walipata 79%. Kwa hiyo hizi zinazobaki za kwetu sisi, kwa maana ya kazi nzuri tuliyofanya bora kuliko ya mwaka 2014 ni 79%. Hizo ni za kwetu. Zinazobakia sasa zile 29 ndio tunaingia nazo kwenye uchaguzi. Sijui kama naeleweka vizuri hapo. Sasa zile 29 ndio tutagombania. Zile tutakazogombania, kwa kazi nzuri hii tumefanya, pale hamna kitu. Ndio maana tunapotamka tutashinda vizuri sana, tunamaanisha na wenzetu uzuri wanajua. Ndio maana mapema wakasema kabla haijaingia aibu, na hasa hofu yao ipo kwenye jumuiya ya kimataifa, ikajiridhisha kwamba Tanzania upinzani hapa uko hohe hahe hoi bin taabani. Wakaweka mpira kwa pani mapema ili mechi isiishe. Sasa twende kwenye vitongoji. Vitongoji mwaka 2014 vilikuwa 64,443. Chama cha Mapinduzi kilipata vitongoji 51,170 sawa sawa na asilimia 79.4. Kipindi hiki kwenye zoezi halali kabisa la mchakato wa uchaguzi kabla ya uchaguzi, katika vitongoji 64,000. Unajua vitongoji mwaka huu tumeviunganisha vingine, kuna maeneo yalitolewa na hivi na nini, vitongoji viko 64,384. Sisi Chama cha Mapinduzi katika vitongoji hivi 64,384 tumepata vitongoji 37,505 sawa sawa na asilimia 58. Narudia tena, 58% ya vitongoji vyote tayari tunavyo Chama cha Mapinduzi kwa utaratibu wa kikatiba, wa kisheria, wa kikanuni. Hivi vinavyobaki asilimia 42 ndio tunaingia navyo kwenye uchaguzi. Na tukiingia navyo kwenye uchaguzi, ukigombanisha chama chetu na vyama vingine kiuchaguzi, kwa takwimu za mwaka 2014 ambako chama chetu hali yetu ilikuwa mpeche mpeche, tuna asilimia 79 tayari. Kwa katika zile 42 sisi tuna zaidi ya 21 ni za kwetu, tunagombania 20 zilizobaki. Na sisi nitawaeleza tuna muundo wa kiorganization wa kitaasisi mpaka tawi, tuna makusanyiko ya wanachama mashinani. Nitawaeleza namna ambavyo tumejipanga. Ndio maana wenzetu wakajua iwe isiwe, afe beki afe kipa, refari kaondoka uwanjani, hapa hawana lao. Sasa ukienda kwenye makundi mchanganyiko kule kwenye vijiji na viti maalum 2014 tulipata zaidi ya asilimia 80. Kipindi hiki wenzetu hawakufanya kazi ya ziada. Kwa hapa sisi hata ukiangalia idadi ambayo tumepita bila kupingwa ni kubwa mno. Wakina mama wote wa Chama cha Mapinduzi waliokwenda kwenye viti vile, viti maalum, wote wamepita bila kupingwa. Viti mchanganyiko wote wamepita bila kupingwa.
Sasa ukizungumza kupita bila kupingwa, hii ni kupendelewa? Si kupendelewa, ni takwa la kikatiba na kisheria. Kama haupo mwenzio anapita bila kupingwa, usiende kutafuta huruma pahala pengine. Sasa twende 2014 mitaa. 2014 nasema hali yetu ilikuwa mpeche mpeche kama chama. 2019 hali yetu ni hatari fire, tuko vizuri vibaya mno. Kazi nzuri imefanyika katika eneo la miundombinu ya barabara, kazi nzuri imefanyika katika eneo la afya, kazi nzuri imefanyika katika eneo la elimu, kazi nzuri imefanyika katika eneo la kilimo, kazi nzuri imefanyika katika kila eneo mojawapo. Tumefanya kazi nzuri sana. Yaani hata katika maeneo ambayo hayakuwa ya kidesturi kimaendeleo kwenye nchi yetu, tumevuka kwa kifani. Tumefanya kazi nzuri sana kwenye usafiri wa anga. Tumefanya kazi nzuri sana kwenye kuuhuisha upya usafiri wa kwenye maji. Tumefanya kazi nzuri sana kwenye kuuhuisha upya usafiri wa reli. Ma standard gauge hayo yanakwenda. Lakini tumefanya kazi nzuri sana kwenye sekta ya nishati, ufuaji wa umeme, Kinyerezi hapo gesi, Kinyerezi 1, 2, 3, 4 wanatoa hapo zaidi ya megawati 1000. Unakwenda kule sasa unamalizia bwawa la Mwalimu Nyerere almaarufu Stiegler's. Nayo kazi inaendelea. Na hapo nimesema tu Stiegler's, kuna Ruhuji, sijui kuna Rusumo, sijui kuna, yani umeme hapo sijazungumzia usambazaji wa umeme ule mkongo mkubwa tutapeleka kote. Hapo sijazungumzia REA. 2014 REA vilikuwa vijiji 2000 tu vyenye umeme wa REA, vijiji 2000. Leo 2019, miaka minne baadaye, REA coverage yake nchi nzima ni vijiji 9000 na kidogo. Tumebakisha hivyo vijiji kama 3000 hivi, ni kati ya sasa na mwaka kesho tunamaliza vyote. Sasa katika mazingira kama hayo, ndugu yangu, unaweza kuingia kwenye hilo game na sisi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.